Na kama umeamua mwaka huu nitajenga nyumba, huu mwaka lazima nijenge nyumba. Huna kiwanja lakini imani yako ndio inasema huu mwaka nitajenga. Sema kila siku, huu mwaka nitajenga. Lazima nijenge. Na unachukua na hatua kabisa. Unaanza kutafuta na ramani. Sasa ramani, nataka ramani kubwa. Hii ndio imani. Nakwambia imani usipokuwa king'ang'anizi utabaki hapo hapo. Haleluya. Lazima uwe na picha ambazo zile picha mwingine akikwambia anakuambia umechizika, mwambie ndio nimechizika, lakini utaviona kwa macho. Haleluya. Haleluya. Wakwambia umechizika, ambia sawa, nimechizika ndio. Kwani nabisha? Ndio. Subiri basi, alafu utajua kama mimi na wewe, kati ya mimi na wewe nani kachizika. Wakati vitakapoonekana kwa macho. Lakini vionekane kwa macho lazima uving'ang'anie. Useme na vitakuwa, na vitakuwa, na vitakuwa, na vitakuwa, na vitakuwa, na vitakuwa. Yaani shetani anakuambia wewe una hela, wewe nina hela nyingi sana na zitakuwa na nitajenga na nitafanya biashara na wewe utafanya hata biashara yenyewe, hata kipawa cha biashara chenyewe unacho. Wewe na nitafanya na ninaweza na itakuwa na itakuwa na itakuwa. Haleluya. Utaenda mwezi wa kwanza. Unaweza ukaona mwezi wa kwanza hujaona hata nyota. Hata nyota haijaanza kuonekana bado. Usikate tamaa, endelea na itakuwa, na itakuwa, na itakuwa, na itakuwa. Wa pili kidogo unaweza ukapata katoni kidogo kama kale kama mkono alivyosema, akamwambia nimeona kama wingu kama mkono. Haleluya. Kama mkono kakionekana unasema mkono huu. Unaendelea. Mwisho wa siku ile ndoto yako inakamilika. Unaiona hii hapa. Lakini tusipokuwa ving'ang'anizi vitaishia njiani. Wakati Yesu anasema mimi ndio njia ya kukutoa kwenye umaskini, kwenye hao mateso. Kama nilivyowatoa Misri, nataka nikutoe na wewe. Haleluya. Mungu anataka kututoa. Mungu anataka, uko tayari kutolewa na Bwana? Uko tayari kutoka? Uko tayari kung'ang'ana mpaka kionekane? Kuna mama mmoja alikuwa anaumwa kansa. Alikuwa anaumwa kansa ya ubongo. Kwa hiyo alipoenda sikio, yani alikuwa yani afu imemfanya mpaka amekuwa hasikii, haoni tena. Sasa watumishi wa Mungu kama wainjilisti wanapoenda kuombea watu na nini, wakawa wanaombea wanamtia moyo. Akakumbuka sasa akawa anatakiwa afanye operation kama kesho. Madaktari akamwambia yani kwenye hiyo operation yako wanaopona ni 5%. 5% ndio wanaopona. Kwenye kesi yako 95% wanakufaga. Sasa sisi tunafanyaje? Yoma aliposikia vile akakumbuka mchungaji wake alisha kumfundishaga maombi ya, wanaita maombi ya emergency. Emergency prayers. Unaomba mpaka kieleweke. Yaani hapo unaomba, yani unaomba, yani unaomba kama azimo. Akakumbuka mchungaji aliwaambia hivyo. Akasema sasa, akakumbuka mchungaji aliwapa mfano wa mtu mmoja ambaye alimuongoza kuomba. Sasa anamwambia ninaumwa, unaumwa. Anajaribu kumueleza haelewi. Sasa mchungaji akamwambia sasa nenda mlimani, alikuwa anamwambia, nenda mlimani ukasali sala ya baba yetu mara 10,000. Nenda kasali sala ya baba yetu mara 10,000. Ukimaliza mara 10,000 njoo unifuate ofisini. Yule mama akaona mchungaji amempa adhabu kubwa sana. Sasa kwa sababu lakini lazima utii kiongozi wako na umemfuata mwenyewe kwenda kuomba msaada na umepewa dawa. Tumia hiyo dawa uliyopewa. Haleluya. Akaenda mlimani akaanza kusali ile sala ya baba yetu mara 10,000. Si mchezo. Anasali. Ananiambia na uweke rekodi. Ukija unionyeshe rekodi yako kwamba unionyeshe rekodi kwamba kweli ulisalafu, mimi na Yesu tutaongea vizuri. Ameenda, amesali, ameenda, ameomba ya kwanza, ya pili. Alikuwa hii hali mbaya. Hali mbaya, ameshakata tamaa. Jinsi zile zinavyozidi kuongezeka, hali yake inazidi kuwa nzuri. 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 Mpaka anamaliza sijui siku ya pili. Hali yake iko vizuri. Anarudi kwa mchungaji. Mchungaji ambaye hivyo, ambaye hivi mchungaji nikuja kufanya nini tena kwenye ofisi yako? Kashasahau hata kama alikuwa anaumwa. Kashapona saa nyingi, ameshasahau, hana chochote kinachomuuma kwenye mwili. Haleluya. Sasa yule mama mgonjwa akakumbuka huo mfano. Akasema sasa na mimi hapa lazima niwe king'ang'anizi. Niombe mpaka kieleweke. Yeye hakuweka 10,000, akasema atasali mara 1000. Akaanza. Yuko kitandani, si unasalia moyoni. Unaweza ukatoa sauti au ukatoa moyoni mwako, lakini akasema nitazisali hivyo hivyo. Akaanza baba yetu, anasali ya kwanza, ya pili, 100, mpaka hamna dalili yoyote.
200 peupe, 300 hamna kitu, 400 hamna, 500 hamna, 600 hamna, 700 hamna, 900. Akashtuka kidogo. Akaona kuna kitu kimebadilika kwenye mwili kidogo. Akaendelea. Alipofika 999 macho akafunguka. Akasikia sauti ile mashine fanya ting ting ting. Akashtuka. Hey, nasikia, ninaona. Alipopiga ya alfu amenyanyuka kitandani. Akaita nesi. Nesi anakuja, nini kinaendelea? Anaangalia ile mashine pale. Anamwambia, we unaniita, unanisikia? Akamuita, anambia, nakusikia. Unaniona? Nini kimetokea? Akamwambia ni Bwana. Haleluya. Ndio nakufundisha kwamba kuna maombi mengine lazima ung'ang'ane. Unaomba mpaka kieleweke. Lakini angesema imefika 700, hii sala haifanyi kazi. Hii sala haifanyi kazi. Mara 700 hamna kitu. 800 hamna kitu. Unakata tamaa. Kazi sio kuanza, kazi ni kumaliza. Haleluya. Mwambie mwenzako Yesu ni njia, kweli na uzima. Kwa hiyo Yesu anataka tutoke kwenye umaskini, lakini lazima tung'ang'ane. Tuweke kwenye akili zetu, kwenye mawazo yetu, kwenye mipango yetu mambo ambayo unayaona haya ndio nayo yataka, alafu uyaseme kila siku. Kama ikiwezekana bandika chumbani kwako kwenye ukuta pale, chukua vile vistiki vile vya njano vile vinauzwa kwenye station, chukua andika pale, kibandike ting. Kila siku ukipita pale unakiangalia, unambia wewe lazima uwe wewe. Na wewe lazima utatokea tu wewe. Na wewe nimekuandika hapa tena. Tena nimekuandika tarehe ngapi na utakuwa tu. Unaongea mwenyewe chumbani kwako hivyo useme, na hayo mambo yanatokea ukweli. Kama utayang'ang'ania yatakuwa tu. Haleluya. Ukiyang'ang'ania lazima yawe. Huu mwaka ni mwaka wa maachilio. Bwana anataka kuachilia mambo mengi kwa ajili yetu. Bwana anataka kuachilia mambo mengi, lakini lazima tuwe ving'ang'anizi. Lazima ung'ang'anie. Ndio maana nakwambia ng'ang'ania baraka za Bwana. Lazima uzing'ang'anie ili uzipate. Maana waporaji wapo pia. Haleluya. Usipong'ang'ania wanakupora tu. Na sisi tukubali kuporwa katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo huyo ndio habari ya Yesu ni kweli, njia, kweli na uzima. Nimesema Yesu ni njia ya kukutoa kwenye umaskini, na huu mwaka lazima kwa kweli tuagane tuna umaskini. Weka hilo lengo, hata huelewi itakuwaje, lakini weka hivyo kwamba huu mwaka mpaka nifike Disemba, Yesu najua utakuwa ushanitengenezea njia ya kutoka kwenye huu umaskini na kuingia kwenye hali iliyo bora na nzuri zaidi katika jina la Yesu. Amen. Lakini Yesu ni njia ya kupata. Kama nilivyosema, Yesu anataka tupate vitu, mambo mazuri, njia ya kupata. Unaona jinsi ambavyo kina Petro kwenye Luka sura ya 5 walipokutana na Yesu walikuwa hawajapata samaki muda mrefu, hawajapata. Lakini walipokutana na njia ya kupata ikapatikana. Haleluya. Akawaambia shusheni hizo nyavu mtapata. Wakashusha na wakapata. Kwa nini? Walikutana na Yesu ambaye ndio njia. Na leo jioni ya leo Yesu akwambia mimi njia nimekuja, wewe shusha utapata. Haleluya. Na ukipata unasema walipata kipimo mpaka nyavu zikakatika. Si ndio umaskini umeondoka pale? Kuna mtu anamwambia Yesu mimi nataka kupata. Maana iko njia ya kupata na hiyo njia ni Yesu. Haleluya. Kama Paulo, kama Petro alipata, hata wewe pia utapata. Kwa nini? Unaye njia, ataleta njia ya kukuwezesha kupata. Cha msingi umwamini kwamba yeye ndio njia, uamini kwamba anaweza kuniwezesha mimi kupata. Ukishaamini hivyo umepata. Haleluya. Maana tunasema imani ndiyo hela yetu ya kununulia vitu kwa Baba. Imani yako ndiyo hela yako, ndiyo dola, ndiyo dolari yako, ndiyo shilingi, ndiyo paundi, ndiyo kila kitu ya kwenda kununua vitu kwa Baba. Imani. Ukiamini kwamba Baba hii nitapata, ukaamini bila kutia shaka, umepata. Haleluya. Mwambie mwenzako Yesu ni njia, kweli na uzima. Mwambie Yesu ni njia, kweli na uzima. Lakini Yesu ni njia ya kuondoa aibu. Yesu ni njia ya kutuondolea aibu. Sijui kuna aibu gani kwenye maisha yako, Yesu anaweza akaiondoa. Aliondoa aibu ya yule mama aliyekuwa anatokwa na damu, ambaye alikuwa ameshakata tamaa, alikuwa ameshatengwa kabisa, haruhusi kuchangamana na watu. Lakini alipokutana na Yesu aliye njia, njia yeye ikapatikana, ule ugonjwa na ukaisha, aibu ikaisha. Sijui kuna aibu gani nakufuata kwenye maisha, lakini iko njia ya kukuondoa kwenye hiyo aibu. Haleluya. Lakini mkumbuke Zakaria na Elizabeth Walikuwa wamepata maisha ya aibu, hawana mtoto. Lakini ukisoma kwenye kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 25, pale nakwambia Mungu alipomuona ile aibu ikaondoka. Yesu anaondoa aibu. Yesu ni njia ya kukuondolea aibu. Yesu ni njia ya kuondoa aibu. Haleluya. Sijui ni aibu gani unaona imekuzingazinga kwenye maisha. Iko njia ya kuiondoa na hiyo njia ni Yesu. Uko tayari hiyo aibu iondolewe jioni ya leo? Uko tayari aibu iondoke kwenye maisha yako jioni ya leo? Iko njia ya kuondoa hiyo aibu kama ambavyo neno la Mungu linasema hiyo njia ipo na hiyo aibu. Maana unaona hata Yesu pale alikufa kwa aibu. Alikufa kwa aibu ili usipate aibu tena. Njia. Sema njia. Sema njia. Sema njia. Kwa hiyo Yesu ni njia ya ufufuo. Kama kuna mambo yamekufa, yakikutana na hii njia yanafufuka. Yalikutana na Lazaro yakamfufua. Si ndio? Unakumbuka hayo mambo? Yalikutana na Lazaro yakafanya nini? Mambo yake yakafufuka. Na ya kwako leo njia inakwenda kufufuka. Kama ni biashara imekufa itafufuka. Kama kuna mahusiano yamekufa atayafufua. Chochote kilichokufa kikikutana hii njia ambayo ndio yenye majibu yote kinafufuka. Unaamini kwamba kuna ufufuo unaenda kutokea kwenye maisha yako jioni ya leo? Unaamini kwamba kuna ufufuo unakwenda kutokea kwenye maisha yako jioni ya leo? Maana yuko njia ambayo ukikutana na hiyo njia vilivyokufa vinaamka tu. Vinaamka, vinaendelea. Maana yeye ni njia, lakini usikumbuke pia kweli na uzima mwisho. Anaingiza uzima. Vilivyokufa anaviingiza uzima. Maana yeye ni uzima pia. Haleluya. Lakini Yesu ni njia ya mabadiliko. Kuna mtu anataka kufanyia mabadiliko jioni ya leo? Yesu ni njia ya mabadiliko. Tumesoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume wiki hii sura ya 9 jinsi alivyombadilisha Sauli kuwa Paulo. Haleluya. Tumesoma kwenye Matendo ya Mitume. Sauli alipokutana na njia alibadilika. Alibadilika akawa mwingine kabisa. Na leo huyu njia ambaye ndio Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha yetu anataka afanye mabadiliko kwenye maisha yako. Sijui anataka afanye mabadiliko wapi. Wewe umwambie Yesu uliye njia ya mabadiliko, nahitaji mabadiliko hapa na hapa na hapa na hapa. Na uombe kwa imani, nayo mabadiliko yatapatikana. Na utakuwa mwingine katika jina la Yesu. Unaamini katika mabadiliko hayo? Unaamini katika hayo mabadiliko? Hayo mabadiliko ya kiafya, ya kiuchumi, mabadiliko yote ambayo unaamini kwamba Yesu anaweza kufanya, anaweza kuyafanya. Njia anazo, mbinu anazo, namna anazo za kufanya mabadiliko. Haleluya. Mbinu anazo, namna anazo, barabara anazo. Atafanya njia pasipo na njia, na mabadiliko yanapatikana, na maisha yako yanakuwa ni mengine, na maisha yenye utukufu, na watu wanamshangilia Bwana. Haleluya. Haleluya. Hapa naona ninaendelea, ninaambiwa hapa kuna mtu sijui kuna watu watapata nyumba mwaka huu. Haleluya. Naona kuna watu watapata nyumba. Sijui nimesema, alafu nimetoka kusema hapa kabla. Nimetoka kusema hapa kabla kwamba sijui unawezekana hata kiwanja huna. Lakini anasema naona kuna watu watapata nyumba. Hata mimi nataka nyumba. Wewe unaambiwa unatapata nyumba afu unakaa kimya. Hata kama unayo, sema na mimi nataka tena. Si utapangisha? Au utahamia kwa kuna, au utasema ninabadilisha nenda kukaa pale pengine. Si ndio? Haiwezekani. Kuna watu wanataka kupata nyumba mwaka huu. Kuna watu Bwana anataka kuwapa nyumba mwaka huu. Haleluya. Asante Bwana kwa ajili ya hizo nyumba. Sasa hapo wewe mwenyewe ndio uamua unataka nyumba. Ukiamua nyumba ya makuti sawa. Haleluya. Ukiamua ya mianzi sawa. Haleluya. Ukiamua matofali ya kuchoma sawa. Haleluya. Ukiamua kwamba mimi nataka gorofa sawa. Haleluya. Ukiamua mimi nataka nyumba ya chumba kimoja sawa. Haleluya. Imani yako ndiyo itakayokupa kile ambacho nakiamini. Imani yako, mwambie mwenzako imani yako. Sema imani yako ndiyo itakayokupa. Alafu sasa baada ya hapa ukimaliza usije ukalifungia, ambaye sio la kwake atalifungia humo. Ila ambaye ni la kwake hiyo litakoma, hilo neno litakoma. Litakavyoimbwa mpaka liwe. Haleluya. Maana Mungu akisema anafanya, mwambie Mungu wako, Mungu akisema anafanya. Na amesema nataka kutoa nyumba kwa watu mwaka huu. Mwaka wa maachilio, anataka kuachilia nyumba kwa watu kwa ajili ya huu ni mwaka wa maachilio. Haleluya. Haleluya.
Kwa hiyo na amesema nataka kutoa nyumba, hajakupangia idadi. Ni kifua chako. Ni kifua chako. Ukisema mimi nyumba moja inanitosha, utapata moja. Kuna mwingine akasema mimi hata mbili bwana, unipe hata tatu. Kifua changu naweza nikapambania, naweza umesikia madhabahu za chumbani? Naweza nikapiga magoti hadi kieleweke nikapata hata nyumba tatu mwaka huu. Si inawezekana? Nguvu yako. Haleluya. Ni nguvu yako tu yani. Wewe ukiamua kupiga baba yetu 10,000 kama sio wewe ukapiga 10,000, mwambie Roho Mtakatifu atakupa sala yako. Lakini ukiamua kupiga 10,000, mwambie hii nyumba lazima kieleweke, mimi nataka tatu. Mwisho Disemba 31 unashangaa unakuja kurekodi na nyumba tatu. Ulimwengu wa roho ni ubabe wako. Haleluya. Ulimwengu wa roho huu ukiwa legelele hausogi, haufiki mbele. Haufiki mbele kwa sababu kila siku shetani anatamani akukanyagia hapo chini, akupondee hapo. Sasa ukikubali kupondwa utapondeka tu kama chapati. Lakini ukisema sipondeki, unang'ang'ana. Ni ile yangu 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 mpaka unaikamata unaiweka pembeni. Unafuata nyingine, hiyo ni yangu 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 yangu, unakamata unaweka. Haleluya. Ninaongea na wapambanaji mahali hapa. Ninaongea na wapambanaji mahali hapa. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu aliambiwa tembea, hebu tembea kwenye hii njia. Tembea kwenye hii njia, afu alikuwa sehemu akaambia tembea kwenye huu mtaa. Usiku wa manane kaamshwa, tembea. Kuna wengine wanaambiwa usiku wa manane waamke. Saa hizi nitatoka. Haleluya. Nitatoka usiku huu kweli. Kama una uhakika ni Bwana. Una uhakika ndani ya moyo wako. Bwana amekwambia amka, amka. Akikwambia amka, liko jeshi linalofanya kazi ya kukulinda kuhakikisha uko salama. Hiyo kazi uko peke yako hiyo. Haleluya. Kwa hiyo akaambiwa amka, akaamka. Tembea huo mtaa alipokuwa akaambiwa tembea huo mtaa. Akatembea, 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 akafika sehemu. Akamwambia, unaona ile nyumba pale? Ile nyumba nataka nikupe ile. Mtumishi alivyoiona ile nyumba ilivyokuwa kubwa, akaiangalia, akasema amen baba, nashukuru. Akaitizama. Alafu sasa haikuwa nchini kwao, alikuwa yuko nchi za watu. Sio kwamba ni kwao, kwenye nchi za watu. Basi akarudi asubuhi, akaenda akatembea kama alivyoambiwa, akaenda mpaka akaambia, imetosha, ishia hapo hapo, rudi. Akarudi. Kumbe Bwana alikuwa anamtengenezea njia ya kupata ile nyumba pale. Haleluya. Naongea na mtu ambaye anaenda kupata nyumba mwaka huu, lakini akarudi akawaambia vijana wake, kama alikuwa na hao ni wazee au nani, akawaambia sasa nimepata, Mungu ameniambia kuna nyumba anataka kunipa pale. Akaambia we, hizi nchi huko nyumba tena usije ukaongea, kaa kimya, wakikusikia watakuua. Huku huwezi kumiliki nyumba wakati wewe ni mgeni. Mzee, tunakupenda bado, tulia, kaa kimya, usiongee kwa nguvu. Lakini mzee alikuwa ameshaliweka moyoni, baba amesema ananipa ile nyumba. Kwa hiyo akamaliza shughuli zake akaondoka. Akaja kurudi tena baadaye, baada ya miaka yake hii miwili. Akafika pale, wale waliokuwa waliompokea kule akamwambia, ese mzee, unajua yule mwenye nyumba pale akasema anauza ile nyumba. Akamwambia, mnakumbuka niliwaambia nini? Mungu amesema anataka kunipa ile nyumba. Basi akamwambia kweli ulisema. Basi akamwambia sawa mzee, ngoja tuone itakuwaje. Wakamwacha. Mungu akitaka kutengenezea njia, wako na kufanya hiyo kazi. Haleluya. Ndio akamwambia usiwaze sina. Anaweza akatokea mtu akamwambia nataka kukujengea nyumba, unasemaje? Wale wakaenda wakajimobilize huko, wanajuana wenyewe kwa wenyewe, wakapata hayo mamilioni ya kutosha kununua ile nyumba. Mtumishi hata na habari. Wakaenda akamwambia, wakamfuata yule mwenye nyumba, akawa sisi tunataka kununua hii nyumba. Akasema okay, tunataka kumnunulia mtumishi wa Mungu. Akasema, afu akamwambia, afu unajua mtumishi wa Mungu aliambia nyumba ni yake miaka 2 iliyopita. Akasema, what? Miaka 2 iliyopita? Akamwambia ndio. Akasema huwezi amini, yani hii nyumba ninaishi kwa mateso kwa miaka 2 humu ndani. Yaani miaka 2 iliyopita hamu ya kukaa huko ndani iliisha. Kwa hiyo nikamwambia mke wangu mimi nyumba siwezi kukaa tena, kutuuze. Anambia tusubiri subiri, tuuze. Sasa nimevumilia, nimechoka. Kwa hiyo Mungu alikuwa aliposema ninakupa, Na yule umiliki wa ile nyumba aliuondoa, akaona ile nyumba ni chungu, akawa haitaki tena. Mwambie mwenzako Yesu ni njia. Mwambie Yesu ni njia. Akamwambia, kwani hamkuja kuniambia wakati ule nisingepata mateso yote miaka miwili? Lakini Mungu anataka kwanza apondeke pondeke, akija mambo yanakuwa ni rahisi. Lakini na wengine wapate imani kwamba Mungu akisema anafanya. Basi ile nyumba wakamalizana tena, akawapa kwa bei ambayo hata sio mbaya, bei ya kawaida nzuri kabisa. Wakapata nyumba ambayo Mungu alisema atampa. Tena kwenye nchi za watu, tena kubwa, ina eneo kubwa, nyumba ya kisasa. Tunaita sio mabangalo, ni mamansion. Hakutoa hata shilingi 10. Kuna mtu anaenda kupewa nyumba na Bwana mwaka huu. Haleluya! Yesu ni njia. Anazo njia zote za kukupa chochote, za kukufanyia chochote, za kukufanikisha lolote. Haleluya! Yesu ni njia. Mwambie mwenzako Yesu ni njia. Yesu ni njia. Yesu ni njia. Kwa hiyo kuna majibu mengi utakwenda kupokea kwa sababu njia ipo. Anasema ukiomba lolote kwa jina langu utapata. Ukiomba chochote kwa njia ya Yesu Kristo unapata. Kwa hiyo leo omba chochote kwa jina la Yesu, kwa imani ambayo ushaipata mpaka sasa hivi, na utapata, including nyumba. Haleluya. Haleluya. Ninaongea na watu ambao wameshaelewa kwamba Yesu ni njia. Anataka kutengeneza njia kwenye maisha yako. Na akitengeneza njia, nimesema anapokuja kutengeneza njia na kutengenezea njia ya kukutoa hapo uliko na kukupeleka mahali pa juu zaidi. Kanuni za Yesu sio kukutoa hapa kukushusha chini. Anakutoa hapa anakupandisha juu. Ndivyo kanuni zake zilivyo. Anakutoa utukufu from glory to glory. From glory to glory. Na mwaka huu kwa neno hili anakuambia mimi njia nimekuja kukutokea, nataka nikupeleke kwenye another glory. Hiyo glory ulionayo hapo umekaa vya kutosha. Wacha nikupeleke kwenye glory nyingine ya juu zaidi. Haleluya. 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 Ni kwa mfano tu ukiangalia tu hapa kanisani Jumapili tulikuwa hatujui kama kutakuwa tunaona glory imebadilika. Tunaona glory imeshabadilika. Njia alikuja na njia akabadilisha utukufu. Unaelewa hilo somo? Lakini tulikuwa Jumapili hapa tunawaambia jamani, hii nyumba jamani, tuombe tuombe. Lakini njia akiingia anajua njia zake anazopitia kuhakikisha njia imepatikana ya wewe kuendelea sehemu ya juu zaidi. Na nimesema njia akija anakupeleka kwenye utukufu wa juu zaidi. Haleluya. Kwa hiyo ukiangalia sasa tulikuwa kwenye utukufu wa cluster, sasa tumeshaika kwenye utukufu wa skimming. So unaona utukufu unavyobadilika. Sasa wa kwako je? Mambo mengine tutajifunza kwa kuangalia, si ndio? Unaona utukufu unavyobadilika, unasema na mimi wa kwangu unabadilika. Kuna mabadiliko yamekuja. Haleluya. Wajanja wako wakiona namna sasa, mabadiliko oye. Haleluya. Kuna ambao ni wajanja wakishafika tu wakaangalia sasa, mabadiliko. Asante Yesu. Mabadiliko haya na mimi nimo. Na mimi maana yake ukiangalia unasema na kule kwangu kuna mambo yangu yanaenda kubadilika huko. Na mimi si ni mshindi, na mimi sina share yangu hapa. Hii share hii na mimi ninayo kule kwenye mambo yangu kule. Haleluya. Na wanaposhikilia hivyo wanashangaa na kwa kule mabadiliko hayo. Kwa hiyo ukiona hivyo unadaka haraka. Hizi siri za roho, hizi sio za kanuni za kidunia. Hizi kanuni zake zimekaa tofauti. Ni ushapu wako tu. Haleluya. Ni ushapu wako tu. Ukiangalia ukasema, hii imekaa namna hii. Hapana hii. Hapa naona kuna neema hapa. Ina mimi naichukua hiyo. Halo. Halo. Yesu ni njia, kweli na uzima. Yesu ni njia, kweli na uzima. Na njia leo kama nilivyosema, Anataka kutengeneza njia ya kufanya mambo yako yabadilike, umaskini uishe, yani magonjwa yapotee, aibu iondoke. Kama ulikuwa hupati kwenye biashara, kwenye nini, ulikuwa hupati, kupata kunafika kwa sababu njia ya kupata imekuja. Haleluya. Hivi vile vilikuwa vinafanya vinakufa, vinaharibika, njia ya kuvifufua na kuvitengeneza imekuja, ambayo njia ni Yesu. Anataka kufanya hayo mabadiliko, na hayo mabadiliko atayafanya katika jina lake takatifu. Amen. Amen. Yupo Yesu ambaye ndiyo njia pekee ya wokovu. Tulifundisha Jumatano, hakuna wokovu haupatikani isipokuwa kwa njia ya Yesu. Tunapata wokovu kwa njia ya Yesu. Yesu ndio njia ya kutupatia wokovu. Nashukuru tumepata wokovu, na hii njia ya wokovu tuipeleke kwa wengine, maana sisi ni wainjilisti. Haleluya. Na wenyewe wakampate huyu njia ili mambo yao yatembee kwenye njia, na akitembea kwenye njia, uhakika wa mafanikio na baraka zile ambazo Mungu anazitaka unakuwa uko juu yao katika jina la Yesu. Uko tayari kutembea kwenye njia? Uko tayari kutembea kwenye njia? Uko tayari kutembea kwenye njia? Uko tayari kumpa Yesu 100 100, sio 99.5? Umwambie Yesu, mimi ni kwa kweli kwako sasa hivi nimejiachia 100%. Sio nimesema sio 99.5%. 100%. Alafu utaziona 100% zikiingia. Haleluya. Mpe 100%, 100% ziingie katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa kweli wakati nilikuwa niko na somo lingine ile amenipa leo asubuhi. Si ni hapa nimeandika tarehe ngapi? Njia. Yaani sasa nikajikuta nikamwambia kwa kweli Yesu nimejikuta nakupenda zaidi. Nimejikuta nakupenda zaidi. Unapopata haya maneno afu unaenda nayo unayapita, unaendelea kuona ule utamu wa Yesu. Unaendelea kuona jinsi ambavyo Yesu ana nafasi ya kufanya mambo ya ajabu kabisa kwenye maisha yako ambayo huwezi hata ukadhani. Haleluya. Kwa hiyo kwa nini uwe na hofu? Mwambie mwenzako, kwani una hofu wewe? Usiwe na hofu, usiwe na mashaka. Yesu yupo, ana njia zote za kukutoa hapo ulipokwama. Haya ambayo unaona umekwama, njia ya kutokea ipo. Njia ya kutokea ipo. Surrender kwake tu. Just surrender. Na njia atafanya njia pasipo na njia, kama alivyowafanyia wana wa Israeli njia pasipo na njia. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu anampenda Yesu zaidi jamani jioni ya leo. Yaani anamwambia Yesu kwa kweli nimejikuta nakupenda. Yaani nakupendaga tu hivyo. Yaani nakupenda zaidi. Unajua Yesu anapenda, anafurahia kuambia nakupenda. Si kama unamwambiaga mara nyingi. Penda kumwambia hivyo. Na umwambie kwa sababu kweli wewe yaani unasikia raha kumwambia unajua Yesu nakupenda kwa kweli. Nakupenda. Kwa hiyo akitoka Yesu anafuata ni ugali kwako wewe. Haleluya. Ndio maana nikaja na huu wimbo, nilimkumbuka huyu anaitwa nani huyu? Aliimba wimbo huu. Munishi. Ndio maana huu wimbo sijausikia siku nyingi sana. Lakini leo wakati namtafakari Yesu ninavyompenda nikakumbuka wimbo iye iye. Sitafanya nini sijui. Nikakumbuka tu ninyime ugali, ninyime halua, uniachie Yesu. Yaani niachieni Yesu tu. Mimi ananitosha. Mimi sijui wewe. Mimi ananitosha. Ananitosha kabisa. Ananitosha kabisa. Sijui wewe hapo mwenzangu. Anakutosha. Anakutosha kabisa. Unaweza kusema mimi labda nikiwa na hiki ndio vitanitosha. Vinaweza vikapotea vyote. Unaweza kusema nikipata milioni 10 nitakaa vizuri. Ukazipata zikaibiwa zote. Lakini Yesu aliyeko ndani ya moyo wako hamna mtu anaweza kumuiba. Labda wewe mwenyewe tu uamue kumtelekeza, uamue kumtupia nje. Lakini kama umeshamtuliza hapo ndani, hakuna anaweza kuja kukupasua akamngoa hapo. Hayupo. Ni kuendelea kumtuliza na kuendelea kumwambia Yesu, najua nakupenda sana. Ninakupenda Yesu. Ninashukuru kwa kuniona. Ninashukuru kwa kunichagua. Nashukuru kwa kunipa nafasi ya kuwa mwana wako. Sio kiumbe tu, kiumbe na mwana. Haleluya. Kiumbe na mwanao. Unamwambia tu hivyo. Unamwambia hivyo. Alafu utajisikia, yani utaona utofauti, utaanza kuona maisha, unaweza kuona jicho lingine tofauti, unaanza kuona mambo kwa jicho la tofauti zaidi.
Kadiri unavyomwambia Yesu, ninakupenda, ninakupenda, ninakupenda. Kwa hiyo hata lijiri unasema mimi Yesu ananitosha. Upendo wake unanitosha. Haleluya. Haleluya. Ndio maana nakwambia hata dunia nzima ikukatae, ili mradi Yesu hajakwambia sikutaki, wewe bado ni tajiri. Haleluya. Haleluya. Hata wakwambie ufai, wote wakwambie ufai, kama Yesu hajakwambia hufai, wewe unafaa sana. Unanielewa lakini? Unaelewa lakini? Watu wakikwambia wewe ni mjinga kabisa, Yesu hajakwambia wewe ni mjinga, wewe una akili sana. Jibu la mwisho ni la Yesu. Jehovah has the final say. Hallelujah. Hallelujah. Final say inatoka kwa Yesu tu. Kwa hiyo kama kuna watu wanakuambia ambia maneno ya kukatisha tamaa, Yesu hajakwambia hivyo. Usiyasikilize hayo. Yapeleke kapuni tu. Tena yasikunyime na usingizi, wala asije akakuletea vidonda vya tumbo. Yesu hajakwambia na wala hata akaa kwambie. Maana yeye anakupenda, anakuambia nilikupenda wewe kwanza. Sio ulianza kunipenda. Nilikupenda ukiwa mchafu hivyo hivyo. Nikakuchukua ili nikuogeshe kwenye damu yangu uwe safi. Haleluya. Sasa kama alikuchukua matopeni, akakuosha, akakusafisha, umependeza, atakutupaje tena? Hawezi. Anaweza? Hawezi. Kwa hiyo hebu tembea kifua mbele, maana yuko njia ndani yako. Tena anakujali na kukupenda na daima anawaza mema juu yako. Ndio maana anasema anakuwazia mema. Anawaza kila siku, ninamtoaje, ninamwezeshaje, ninamfanikishaje, ninamfanyaje. Yaani kila wakati anawaza tu akufanyaje mambo yako yawe mazuri. Lakini sasa shida yetu sisi, wakati yeye anatuwazia mazuri, sisi tunawaza, sitaweza, mimi hapa nitafeli, mimi hili siliwezi. Yeye anawaza nitamwezeshaje, wewe unasema mimi siwezi. Sasa unaona hii hesabu inakuwa inakataa. Hesabu inakataa. Yeye anasema nitamwezeshaje, wewe unasema siwezi. Kwa hiyo pale vikija vinakuwa viko yani haviwezekani. Lakini akisema nitamwezeshaje, na wewe unakuja unasema nitawezaje? Ili nitalifanyaje? Na yeye anawaza nitakufanyaje? Kwa hiyo hapo mnakuta wote mko sawa. Kwa hiyo mambo yanafanyika na mambo yanaenda. Haleluya. Haleluya. Ninaongea na mtu ambaye mwaka huu ni mwaka wa maachilio kwake, lakini ninaongea na mtu ambaye mwaka huu ni mwaka wa maachilio kwake. Huu ni mwaka wa maachilio. Kwa hiyo huu ni mwaka ambao tunatakiwa ya Yesu na ya kwetu yaende sambamba. Twende sambamba ili tupate. Unasikia ni maachilio. Kwa hiyo ukisikia masomo yanakuja, maneno yanakuja, wewe angalia. Naweza nikawa nimeongea mengi tu, lakini inawezekana la kwako hapa ni moja. Hilo la kwako lilo moja lishike vizuri, ili atambie mpaka liwe. Sio kwamba nitakao tunayofundisha yote ni lazima uyashike yote. Kila mtu ana la kwake. Wewe una la kwako, wewe una la kwake, wewe una la kwako. Inawezekana yanafanana, lakini inawezekana kila mtu ana lake hapa leo. Haleluya. Hilo la kwako Roho anakusemesha nalo ndani kabisa, sema hili ni la kwangu. Hilo lilo la kwako lichukue na ulifanyie kazi. Na nimesema kanuni ni uwe king'ang'anizi. Ling'ang'anie mpaka liwe. Ninaongea na watu ambao ni ving'ang'anizi wa Bwana. Haleluya. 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 Jamani, kung'ang'ania kunalipa. Kung'ang'ania kunalipa. Kuna mtu asha kung'ang'ania kalipa? Nani asha kung'ang'ania mpaka kalipa? Yaani aling'ang'ania. Uling'ang'ania nini? Tusikie. Uling'ang'ania nini? Kung'ang'ania inalipa. Mwambie mwenzako kung'ang'ania inalipa. Nimetoa mfano hapa. Ukining'inia hapa ukaamua kujiachilia unadondoka unavunjika. Usije ukasema ukamlilia mtu kama nimevunjika. Utakiwa kung'ang'ania ukimwambia Roho Mtakatifu nitie nguvu, nisaidie. Tunaye msaidizi. Roho Mtakatifu nisaidie, nitie nguvu. Afu huko mwambia Yesu, naomba nitengenezee njia pasipo na njia, jinsi nitakavyoshuka hapa. Haleluya. Kwa hiyo unaweza kushangaa tu mtu from nowhere akatokea huko. Hey Bwana vipi? Mbona unaingilia huko wewe? Anakushusha taratibu bila kuumia. Lakini ukasema mimi nimechoka, nimeshaning'inia vya kutosha. Hii shida mimi nimeibeba mno. Sasa imenilemea. Mimi Bwana siwezi tena. We utakufa pressure. Utakufa pressure. Utafanya. Mungu anataka tufanye kazi. Shambani mwa Bwana mavuno ni mengi. Anahitaji watendakazi. Na watendakazi ni wale ambao ni ving'ang'anizi. Maana hata kwenye wokovu ukienda kumwambia mtu siku ya kwanza, Yesu anakupenda. Mtu akamwambia, tena anaweza kukutukana. Unajua? Anaweza kukutukana. Kuna mtu mtumishi mmoja sasa baadaye akaja kuwa mtumishi mkubwa kweli, lakini kabla alikuwa ni mpagani. Alafu anaumwa. Wainjilisti wakamwendea. Mwinjilisti mmoja akamwambia, lakini ndugu yangu, unaumwa muda wote huo. Si umpokee Yesu ana. Sisi tunamhubiri Yesu Kristo. Yesu anaponya. Anaweza kukuponya hii shida yako. Akasema wewe, huyo Yesu ni nani? Mimi miungu ya kwetu huko nimeenda kuiabudu wewe haijanisaidia. Huyo unakuja kuniambia wewe mimi atanisaidia wapi?